Nisamehe.
Vimeisha. Kweli. Akanaomba msamaha vizuri.
Ndio.
Hapa sawa.
Ni siku yako ya
Mshike sasa, mshike.
Au wewe acha. Baba, naibariki siku yako wewe. Yaani shetani. Hebu acha, nyie wote mnafanya vya kishetani.
Wamekusa
Njoo, njoo.
Kamera hiyo.
Nyamaza sasa, nyamazeni. Nyamaza. Tena mtu akimwagia na mwagia yote. Baba, nambariki huyu binti. Nibariki siku yake ya kuzaliwa. Ikazae matokeo. Awe na maisha marefu. Maisha yake yawe ya baraka. Utukufu wako Mungu ufunike. Akawe na kicheko katika maisha yake. Namuunganisha na opportunities. Namuunganisha na kibali. Namuunganisha na utajiri. Namuunganisha na heshima. Namuunganisha na mume wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Ya mwisho, nenda bafuni mama, nenda bafuni.
Eh? Eh?
Maisha mama hapo.
Nikachota mengine. Wewe nje.
Hapana, BFF anisamehe kweli.
Wewe nje. Eh? Wewe ameoga.
Na siku nyingine mama, usitukimbie, wewe unatukumbusha mwenyewe.
Usitukimbie. Kimbia jana Tito.
Wewe kutukimbia sisi wewe.
Eh? Yatoshe.
Hapana, BFF mimi alisema amenisamehe.
Eh?
Alisema vimeisha.
Alisema vimeisha.
Eh? Alisema lakini alisema ni lita 20 au nitupunguze lita 10
Kirahisi tu.
Hamna bai, kweli.
basi. Eh?
Mambo. Katuletee maji mama, atasema. Katuletee maji hata ya ukoko. Mambo.
Poa poa poa.
Kwa majina?
Naitwa Rabia Mwangoka.
Umejisikiaje mama leo tulivyofanya kama kuliwind fulani hivi?
Nasikia
Umejisikia vibaya? Mbona wewe siku zile Rukia tulimfanyia rewind na wewe ndio ulikuwa na kihelehele.
mimi sikujiandaa, sikujipanga, afu kuna baridi, afu hapa sio karibu na nyumbani.
Kwa sababu ni mbali na nyumbani ndio maana umenuna.
Afu mimi naumwa.
Haya, tabasamu kidogo maana maji inakuja ndoo, tutaagiza ndoo hata tatu. Dada mambo.
Poa.
Uko vizuri? Yaani naona wewe kidogo ndoo unashadadia huu umbea mama, vipi?
Salama. Umo umo, umo umo. Yaani we acha tu. Kwani leo nini nikumbushe au nikumbushe nilete lita 20? Eti.
Wewe mbona umkumbushe tu, mkumbushe.
Hapana, namkumbusha.
Nini?
Leo ni tarehe 9 mwezi wa 10. Ni siku ya pili baada ya mimi kuzaliwa.
Siku ya pili.
Ah, kumbe jana kilikuwaje? Jana, yani jana, kwa nini sio jana ila leo?
Jana. Jana mimi nilisahau kwamba nimezaliwa jana.
Alafu ukasahau kutukumbusha, si ndivyo? Eh?
Hebu mwambie sasa.
Mtazamaji wa DSS, unaona kwamba anahitaji ndoo ya lita 20 nyingine, si ndivyo? Kwa hiyo atapata lita 20 zake alafu atarudi kwenye mstari. Ni kitu gani ambacho umekiona ni cha pekee kwa siku ya leo na sio jana, kwamba huenda jana ingefanyika kisingetokea, lakini imefanyika leo, ni bahati nzuri kimekukuta na kimekutokea?
Leo ni sio siku yako ile, ni siku ya pili ya kuzaliwa, lakini unaonaje kwamba ingefanyika jana ingekuwa na uspecial kama wa leo? Kitu gani ambacho leo wewe umekiona na unakiona ni kitu poa sana?
Leo nimebahatika, mchungaji ameniokoa katika hili janga la kumwagiwa maji. Maana jana inaonekana pasta hakuwepo, alikuwa busy. Kwa hiyo huenda ningeoga mpaka maji yangeisha, lakini nashukuru Mungu ana makusudi yake. Akaona sio jana na iwe leo. Nimeoga vikombe vichache tu. Namshukuru.
Lakini tumeona pia mchungaji amekuombea pale nini, umepokeaje huu upako mama?
Nimefurahi na nimejisikia vizuri, nikasahau baridi na machungu yote ya maji. Nimefurahi of course, nimejisikia vizuri.
Asante. Neno lako kwa wazazi ambao ndio Mungu wa pili kutoka katika kuzaliwa kwako mpaka hii leo wanakutunza, wanakulea, wanakuhudumia.
Kabla sijasema neno lolote kwa wazazi, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu mwenye makusudi ambaye aliona isiwe tarehe 4 ikawa tarehe 8 mimi kuzaliwa. Namshukuru Mungu sana. Neno langu kwa wazazi walionilea na kunitunza ni kwamba ninawapenda. Mungu awabariki, ninawashukuru kwa upendo wao wanaonionyesha kila siku, hawajawahi nichoka wala kunikatia tamaa pamoja na madhaifu mengi nilionayo. Ninawapenda sana.
Okay, sawa, lakini Sangamaenge leo ndo ameng'ang'ania mpaka ikatokea hisho, unasemaje?
Sangamaenge. Sina cha kusema, lakini naomba tu nimwahidi ipo siku kwa mkono wangu nitamuogesha.
Mama, unaenda chuo kwa mkono wako vinatoka?
Ya Mungu mengi. Kama haikuweza kuwa jana ikawa leo. Kwa na yeye ajiandae. Asiseme kwamba naenda chuo sijui nini sijui nini. Ya Mungu mengi.
Kwa sababu ameniahidi na mimi ya kwangu ni tarehe 11 mwezi wa 11 na huu ni mwezi wa 10. Kwa hiyo zimebaki siku chache. Hivi unaondoka lini? Utakuwepo wewe?
Hapana, sitakuwepo, chuo tunafungua tarehe 3. Lakini by any means, ila ipo siku. Sijui ni lini, ila ipo siku.
Utamuogesha Sangamaenge?
Lazima.
Hakuna shida mama. Na mimi nasema uje uniogeshe na mimi kama nilivyokuogesha leo. Na siku nyingine usi unakimbia. Sawa mama?
Sawa, sitorudia kukimbia tena.
Haya, waambie wale ambao unaona makamera yote haya yanakushuti wewe mama, kamera la kwanza, la pili, la tatu, si la nne. Sema chochote kwa wale ambao wanakushuti sasa hivi.
Ninawashukuru kwa kupoteza muda wao, ninawashukuru kwa kuthamini na kujali, ninawashukuru wote hata walionimwagia maji. Najua ni ishara ya upendo. Mungu awabariki, ninawapenda sana.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, nyuma ya kamera ulikuwa na kamera ya kwanza uko na Rahabu Mwaliobe, lakini kamera ya pili uko na Tito Barama, kamera ya tatu uko na Rukia Mwaliobe. Hii ni kuonyesha kuwa tuko serious, hata kama unaona ni kitu kwa kawaida, lakini tumeamua kufanya hivi na imekuwa ni siku special sana. Kwa niaba ya DSS tunampa zawadi angalau, kwa sababu najua hatujawahi kufanya kitu hiki, si ndio? Hapa ofisini leo tunakupa zawadi mama. Zawadi gani unataka? Kama ni hela shilingi ngapi?
Kwa kweli penye kuchagua zawadi ni mtihani.
Haya.
Sio kwangu tu, najua hata kila mtu hawezi kuchagua zawadi. Na zawadi hii inakujaga na feeling. Ili zawadi iwe nzuri, lazima iwe ni surprise. Sio kitu ambacho unachagua. Kitu ambacho unachagua sio zawadi, inakuwa ni hitaji lako. Mtu ametimiza hitaji lako.
Dada wako DSS hapa bana, achana nao, amekwepa. Sasa kwa sababu amekwepa mama, tunakupa hela. Hii shilingi ngapi? Si Msimbazi? Kwa niaba ya DSS na mimi ambaye nimekufanyia interview mama, hii tumetoa wote wana DSS. Hey mama, na siku nyingine usi unakimbia maji. Sawa mama? Hey, haya.
Asante. Asante.
Asante, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine, na wewe ukiwa na birthday yako tuite DSS, sisi hatusemi kitu kokote, kawe kadogo kawe kakubwa kana kakubwa.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.